Mwongozo ambao umeombwa na waziri wa Chief Whip wa serikali ametoa maelekezo ambayo wewe umeyakubali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ambayo Chief Whip ameyatoa na wewe umeyakubali hayaendani na kanuni za Bunge. Swala la Mtanzania aliyepotea Ben Saanane ni swala ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito wa hali ya juu sana. Sio swala linalopaswa kuchukuliwa kisiasa. Sio swala linalopaswa kwamba wabunge wabebe uthibitisho waulete mezani kwako, kwa sababu taarifa ambazo zipo sasa hivi na zipo jeshi la polisi zinaonyesha kwamba Novemba 15 Ben Saanane kwenye mawasiliano yake ya simu kuanzia asubuhi alikuwa maeneo ya Tabata, akaenda maeneo ya Mikocheni, akatumia muda mwingi sana maeneo ya Mwenge, akapelekwa au akaenda Mburahati. Saa 4 usiku tarehe 15 ya mwezi Novemba simu yake ikapoteza mawasiliano, natoka hapo haijawahi kuwa traced tena. Na haya maelezo ya polisi, ukifuatilia jeshi la polisi, polisi anakuambia sisi tumefikia mwisho, lakini mwelekeo wetu unaonyesha kwamba waliomchukua Ben Saanane ni usalama wa taifa. Na mwenyekiti, wewe umesave kwenye kamati ya bunge ya ulinzi na usalama na mambo ya nje, unafahamu sheria ya usalama wa taifa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 kinaipiga marufuku usalama wa taifa kuenforce laws. Usalama wa taifa hawana mamlaka ya kukamata. Hata wakimuona mwizi hivi, sheria inawakataza kwa sababu ya kuepuka haya mambo ambayo tunayo. Na sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na matukio hatuyapatii ufumbuzi. Nyinyi mnafahamu na mnakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Absalom Kibanda alikamatwa, akateswa, akaumizwa na leo jicho lake moja alioni, lakini mpaka leo hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa kulingana na tukio kama hilo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira kama haya hatuna namna, na sio kawaida ya bunge hili, nyinyi wenyewe ni mashahidi ambao mmekaa bungeni muda mrefu, sio kawaida ya bunge hili kujadili usalama wa taifa. Kwa mara ya kwanza tunaivuka hiyo tabu kwa sababu watu wamechoka. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 120 ya bunge, natoa taarifa rasmi kwamba nitaleta hoja binafsi ndani ya bunge ili bunge liunde kamati teule ya kufanya uchunguzi wa matukio yote ya upoteaji na matukio yote ya mauaji na matukio ambayo yanaweza kujenga taswira hasi dhidi ya idara ya usalama wa taifa katika nchi yetu. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nizikumbushe kamati za bunge. Kuna masuala ambayo kamati za bunge hazipaswi kupelekewa na spika, zinapaswa kufanya zenyewe. Ndio maana bunge lina utaratibu wa taarifa maalum. Mimi ningetarajia kamati ya bunge ya ulinzi na usalama ingetuletea taarifa maalum kuhusu mambo haya, badala ya kusubiri mpaka wabunge wazungumze tuanze kujianika. Na kama nilivyoeleza, it was a taboo kuongelea usalama wa taifa ndani ya bunge. Kilimo kimekuwa kwa asilimia 0.3 tu. Kwa maana yake ni kwamba wananchi wetu vijijini mwaka 2016 wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya ukuaji mdogo.